Nchini.
Wadau wa soka wa timu ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara wamefurahishwa na ushindi uliopata goli 2-0 dhidi ya Mbao FC katika mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mwanamichezo wetu Adam Malima kutoka Mtwara anaarifu zaidi.
Ushindi wa goli 2-0 waliopata wenyeji wa uwanja Nangwanda Sijaona Ndanda FC ya mkoani Mtwara dhidi ya Mbao FC ya jijini Mwanza umeamsha furaha mpya kwa mashabiki na wadau wa timu hiyo. Zile jitihada za serikali za mkoa za kuhakikisha Ndanda inafanya vizuri katika michezo yake iliyobaki na kuhakikisha inabaki ligi kuu msimu ujao zinaelezwa kuwa bado zinaendelea.
Mkuu wa mkoa ameitisha ile harambee na tunakwenda pamoja. Nafikiri mmeona leo hata waheshimiwa wabunge watatu wa mkoa huu tumekuwa nao hapa uwanjani. Yote hii ni dalili ya mshikamano kama wanamtwara wa kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri, timu yetu inakwenda vizuri, na tunaamini mchezo ujao tutafanya vizuri zaidi ya hapa.
Na kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wabunge tumerudi na tuna zaidi ya mwezi mmoja, naamini kuna mechi zaidi ya 5 6 tutakuwepo wote, tutashirikiana na wapenzi, mashabiki, wanachama wa Ndanda kuhakikisha kwamba Ndanda haishuki daraja.
Nina matumaini makubwa sana kwa jitihada hizi. Leo tumepata pointi 3 kwenda pointi 23, na Jumapili tunacheza na Lioni, nina uhakika tutapata pointi 3 kwenda pointi 26, daraja tutashuka.
Aidha, kocha wa timu ya Ndanda FC Meja mstaafu Abdul Mingange amewashauri viongozi wa Ndanda kuacha tabia kubadilisha makocha mara kwa mara ili kuwezesha wachezaji kuwa na msimamo mzuri wa uchezaji.
Kwa sababu kwa muda mfupi toka ameingia Premier League ameshabadilisha makocha 10. Sasa huo mpira gani? Mwalimu anataka kae muda mrefu. Kama wanampa timu mawazo basi wampe muda mrefu, wasijali matokeo. Lakini leo namuingiza huyu, kesho namuingiza huyu, hata wachezaji wanakosa kuwa na msimamo mzuri.
Kwanza ni hongera kwa Ndanda, walifight, wana deserve hizi point. Tulikuwa kuanza mwanzo na umakini, palikuwa ka nini, tukafunga goli za mapema sana haraka.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Kuelekea michuano.